Mfano mimi, if you ask me, ndoa is not everything. I put myself first kwenye kutafuta hela.
Hapo hapo nikukatishe. Kwa nini kwako ndoa sio kila kitu?
I just believe that ndoa is just a title, you know? Ndoa is just a title.
Kwa hiyo unaweza ukamaliza maisha yako bila kuolewa?
Nikiamua. Yes, nikiamua. I have someone, yeah. But mimi, ndoa is not everything to me. I don't know why, but labda niko kwenye, sijui nimeishi uzungu sana. Nimeishi kwenye you put yourself first. Alafu vingine ndo vinafuata. Kwa hiyo kwenye zile my top 3 are 3. Ya kwanza is just being a diva that I am, protecting my brand at any cost. Ya pili, brand inaendana na financial capacity, like financially the status, ile finance. Yani my financial status should be like on 100%. So the easiest way ya mwanamke kuheshimika for now, as what I see, is for woman to have money. Wewe mwenyewe jiweze.
Unaweza ukashare, unaweza ya tatu.
Hiyo ya pili, sijamalizia the third part. Ya tatu ndo mapenzi, and not sio mapenzi, mimi mapenzi sio kwa kila mtu, kwa mtu mmoja ambaye mimi mwenyewe nampenda, yes.
Nampenda.
Kwa hiyo I believe nitapata peace of mind na huyo mtu, atanipa furaha, money, a lot of love, to the point that asinifanyie distraction ya kuharibu brand yangu au kutokunipa nafasi ya uhuru wa kutafuta hela zangu. Kwa mimi kwenye swala la ndoa, as an individual tu hivi kawaida, mimi naona ni swala la tatu kwenye maisha yangu. Ya kwanza, Diva as a diva, as a brand ambayo I've been working on it for years and years and years, over and over and over again. I'm signing a lot of contract mimi kupitia tu jina langu, sura yangu tu, watu, oh my God, ukiona live wanaambia, oh, you're beautiful, you have a beautiful skin. So unakuta wanakufuata watu, wanataka kufanya biashara na wewe za urembo za nini. Kwa hiyo naona hiyo ndo kitu changu cha kwanza kwenye maisha. That is something that I pay more attention to. Lakini cha pili, my financial status. Yani mimi nataka benki yangu, account yangu ya benki iwe nasoma.
Hapo hapo nilikuwa napasubiri.
Alafu ndo baby number 3.
Nataka ni unaweza ukashare sio chote, at least kwamba kiwango chako cha akaunti sasa hivi kina kiasi hiki angalau kwenda mbele au kikurudi nyuma.
Kidogo dogo, did you switch off the AC?
Hamna, inajua shana kuizima.
Oh, kweli jamani, nimekuwa mgeni jamani. I forgot.
Ndio maana nimekuuliza unaweza ukashare
Kiwango changu cha sasa hivi kwenye bank account yangu there's a lot of money kwa sababu tu nimeingia kwenye biashara.
inazidi shilingi ngapi na haipungui shilingi ngapi?
In real life sense, I can't go through numbers, but there's a man and there's a lot of money there.
Watu wanatamani.
I know, but I don't want to go through numbers. I don't want to go through numbers on this. Watu wachawi chawi sana, watu anga. Well, kidogo kidogo shahidi. I don't.
Basi tutoke huko.
But I have, yani, being loaded as a cash madam, I am cash madam. For now. Watu wanaita madam diva, madam, madam. I'm like, yo guys, you can call me diva, I'm just diva. Why would you madam me? Because wameona nimefungua ofisi, sina biashara ya Airbnb, and they think na nafanya kazi Wasafi, so they think like, oh, the time diva is loaded. Yeah, but nimekuwa mbaili kwenye swala la kutoatoa hovyo kwa sababu nime experience hela inavyotumika. Umeelewa? So I'm like, yes, hivi naanza kuelewa baadhi ya vitu, yani mabosi kutoatoa hela, mabosi kuwa baili au sasa hivi I understand kwa sababu ile hela yote iko kwenye mzunguko.
Ni mzunguko.
Lavidavi.